Kwa TPF-NET. Asante sana DJ, asante sana.
Ndugu zangu, ningependa kutoa takwimu fupi ndani ya mkoa wa Shinyanga kuhusiana na ukatili wa kijinsia nikilinganisha mwaka 2022 na mwaka huu 2023. Kesi zilizoripotiwa mwaka jana zilikuwa 97. Mwaka huu ni 105. Maana yake nini? Maana yake kuwa wananchi wanafunguka, wanapaza sauti na wanakuja kwa jeshi la polisi kutoa taarifa. Kesi zilizopelekwa mahakamani mwaka jana zilikuwa 56, mwaka huu 60 mpaka ninapoongea. Kesi zilizofutwa mwaka jana zilikuwa 37, mwaka huu 45. Maana yake nini? Tunatoa rai kwa wananchi tushirikiane pamoja na madawati yote ya ustawi wa jamii na polisi kwa ajili ya kutoa ushahidi. Lakini kuna kesi ambazo ziko chini ya hukumu. Mwaka jana zilikuwa 19, mwaka huu mpaka sasa hivi tunazo 15, na zilizo chini ya upelelezi mwaka jana 41, na sasa hivi tuna kesi 45. Kwa mujibu wa takwimu zetu tunaona kesi nyingi zimekuwa zikiripotiwa na kufanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na kupeleka mahakamani na kupata hukumu. Mwitikio huu wa kuripoti matukio haya inatokana na elimu tunaitoa na ushirikiano mzuri na vyombo vingine vinavyoshughulikia kesi hizi ikiwepo mahakama. Nipende kusema mahakama tunawashukuru sana kwa sababu haki inatendeka. Lakini pia viongozi wa serikali za mitaa na viongozi wa dini tunawashukuru sana. Leo tunaenda kuzindua kampeni ya Ongea Nao Kimkoa, ambapo kampeni hii imejikita katika utoaji wa elimu ya ukatili na kijinsia, mauaji, mmomonyoko wa maadili kwa makundi mbalimbali. Kampeni hii ilizinduliwa jijini Dodoma mwezi Juni 2023 na kilele cha kampeni hii ni Disemba 2023. Kampeni hii inatekelezwa na mtandao wa polisi wanawake Tanzania, na hapa Shinyanga ni sisi mnaotuona, likiwa na lengo la kushirikiana na jamii kutokomeza ukatili ikiwa ni pamoja na ukatili wa kijinsia. Hivyo jeshi la polisi tunawataka wanafunzi, wananchi, wadau kutambua kuwa mnawajibika na kupaza sauti na kutoa taarifa za uhalifu katika vyombo vya sheria ili kukomesha vitendo hivyo katika jamii inayotuzunguka, kwani jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi. Hata hivyo, ni vema mkatambua kuwa ukatili wa kijinsia ni changamoto kubwa katika jamii na wahanga wakuu ni watoto na wanawake. Hivyo hamna budi kutoa taarifa za ukatili kwa wakati ili wahalifu waweze kukamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Matendo ya ukatili wa kijinsia ni pamoja na ubakaji, ulawiti, vipigo, kutelekeza familia, kutumikisha watoto na kuwazorotesha masomo, lugha za matusi na ndoa za utotoni. Madhara ya ukatili wa kijinsia ni pamoja na vifo, mimba za utotoni, maradhi yanayosababishwa na ngono mfano ukimwi, tukichukulia maanani leo ni siku ya ukimwi duniani, ulemavu wa kudumu, kuongezeka kwa watoto wa mtaani, umaskini, msongo wa mawazo na mmomonyoko wa kifamilia.
Na umati huu unaonyesha kwamba ni jinsi gani ambapo sisi wote kama jamii moja wa Tanzania, jamii moja ya Shinyanga na jamii moja ya Kishapu, kwamba tupo katika mstari wa mbele katika kupinga ukatili ambao unaendelea majumbani katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa uwepo wetu wote, sisi wote kwa pamoja, inamaanisha kwamba nguvu yetu ni ya pamoja ya kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Yapo matendo mengi ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika jamii yetu, katika mazingira yetu, na sisi kama wataalamu na sisi kama wanakishapu tumekuwa mstari pia wa mbele kuripoti, kuyaelezea popote pale, lakini pia tumekuwa tukiomba wenzetu pia viongozi wa dini kuyaongelea katika nyumba za ibada na maeneo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Neema Robert, ni mwakilishi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa SAWATA. SAWATA maana yake ni Sauti ya Watoto Tanzania, ikiwa chini ya Mheshimiwa Gwajima. SAWATA tunashughulika na kupinga ukatili wa urembo kwa watoto. Tunasimamia hili kwa kuwahimiza wazazi kuacha watoto wawe watoto, Masuala ya urembo watayakuta wakiwa wakubwa. Pia tunaibua vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa watoto na wazazi au na jamii. Kuna tukio ambalo taasisi yetu imeweza kuliibua jijini Dar es Salaam. Mtoto alichukuliwa kutoka Mwanza wa miaka 15 akaenda kufanyishwa kazi mkoani Dar es Salaam. Amekaa miaka miwili, mwajiri wake bila kumlipa chochote. Majirani waliibua hicho kitu wakakifikisha kwetu na sisi tukafikisha kwenye sheria. Mwajiri huyo amekamatwa na mtoto yuko chini ya ustawi aweze kurudishwa kwao Mwanza. Kwa hiyo kwa wilaya ya Kishapu tunaomba ukatili dhidi ya watoto uweze kukomeshwa. Tunashukuru dawati letu la jinsia chini ya Afande Rozi amekuwa akisimamia hili kwa weledi. Ameibua vitendo vingi, amekomesha vitendo vingi vya kikatili kwa wanawake na watoto. Tunashukuru hilo. Tuendelee kusimamia watoto wetu. Nikisema SAWATA unasema sauti ya watoto Tanzania. SAWATA, tuwalinde, tuwapende, ndio viongozi wa kesho na taifa la kesho.
Mashirika, hongereni sana jamani, mmependeza na mabanda yenu yamependeza.
Mimi naitwa Cosmas Jeki, mwenyekiti wa kitongoji cha Mnadani, kitongoji ambacho kilichopo katika mji mdogo wa Munze.
Hongereni sana, pongeni, njoo mjishangilie wenyewe, mjipongeze wenyewe mashirika yote, Rafiki CDO, Sauti ya Mtoto, TGNP,
Basi kwa namna moja au nyingine tumshukuru Mungu kwa siku ya leo, na hasa katika maadhimisho haya ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto.
lakini pia iwapo Mwagu, Williamson Diamond, mmetisha, mmeng'ara nyie, asali yenu safi kabisa.
Mimi kama mwenyekiti nimefarijika sana kwa sababu tumepata elimu nzuri ambayo imehudhuriwa pia na wanafunzi ambao ni sehemu ya watoto.
Mambo yako vizuri. Jamani, kamba imekuja. Nilikuwa naongelea mimi nasubiri kamba. Kamba imekuja.
Basi kwa pamoja na hayo, mimi kama mwenyekiti tumeridhishwa na msaada uliotolewa na taasisi mbalimbali kwa watu wenye mahitaji maalum.
Nasubiri kamba hapa jamani. Kamba iko tayari. Kamba iko tayari. Aha. Msitu Maweni na wewe una upendeleo. Kamba hii hapa. Kumbe ulikuwa unakusanya kwanza maafande wakamilike ili wawanyoshe watu huku.
Kwa hiyo zawadi hiyo kama zawadi italeta tija na kujua kwamba serikali ipo pamoja na watu wenye mahitaji maalum.
Haya, wanawake, maafande njoni hapa sasa.
Kwa jina naitwa Dilois Shani, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Maendeleo.
Njoo. Ili mradi baba usije.
Sisi kama jamii, elimu hii tumefundisha sana katika jamii zetu, na pia tunashukuru kwa msaada ambao walitufundisha na sehemu ya kupeleka kwa urahisi.
Sio wote, sita. Ni sita tu. Sita wale sita tu. Halmashauri njoni huku. Mheshimiwa Diwani njoo hapa. Mheshimiwa pale wawili bado tunachangia hoja, tulishiriki michezo ya kupinga ukatili na tulishinda.
Sisi kama viongozi tunapiga hatua kufuatilia matatizo yatakayotokea kwa yeyote jamii ya kuhusu na mimi.
Haya, Williamson amemteua mtu amesema wewe ndio baba. Dada, kabidhi miwani nako kwanza kwa usalama wako.
Kwa hiyo nafikisha sehemu husika na wao wanalipokea na kulitatua kwa wepesi zaidi.
Kabidhi miwani. Usimtishe bwana. Njoo tu madam na miwani yako. Mzungu usimtishe madam.
Tuko moja kwa moja, tunashirikiana nao kwa karibu sana, hakuna shida yoyote.
Tahadhari tahadhari ya.